Wengi wamekuwa ni watu ambao wakukata tamaa na wamepitia changamoto kubwa, na mimi nimekuwa ni shuhuda mmoja wa vijana ambao tumepitia changamoto kubwa na ilifika mahali kidogo tukate tamaa, lakini tunatambua ya kwamba kila kijana na maumivu makali moyoni mwake. Leo niko hapa kukupa historia ya maisha yangu ambayo kidogo itakutoa machozi na itakuhuzunisha kwa kiasi chake, lakini lengo ni moja tu, kukupa wewe kama kijana namna gani unaweza ukafanya maamuzi magumu yenye matokeo chanya katika maisha yako na ukafanikiwa kama nilivyo mimi. Sala sikuona faida hata ya 10% tu ya ule mtaji niliouweka. Nikajaribu tena, sikuchoka, lakini kila ninavyojaribu sikuona matokeo chanya ambayo nilikuwa nahitaji kama kijana. Mwisho wa siku nikaachana kabisa na maisha ya biashara, nikaamua kufocus tena na shule. Nyumbani ilikuwa ni changamoto kubwa, kwani kote walikuwa wanaamini kwamba biashara yangu inaendana kutokana na boom, lakini bado nilikuwa ni kama napoteza fedha. Ilileta mzozo mkubwa pande zote mbili. Lakini kwa sasa nikagundua ya kwamba bado kama kijana nahitaji kuchukua maamuzi magumu yenye matokeo chanya, na mimi sikuendelea kukata tamaa, nilifanya maamuzi magumu yenye matokeo chanya, nikachukua tena mtaji mwingine na kufanya biashara nyingine tena. Hiyo biashara iliangalau ilinipeleka sehemu moja na kutoka. Katika kuanguka kwangu kwenye maisha ya kibiashara, nilikutana na watu ambao walinitia moyo na kunielekeza namna gani ya mimi kama kijana kuweza kufikia malengo ya kibiashara. Na hawa si watu wengine bali ni Bold Smart Printing. Bold Smart Printing, hawa watu kuwezesha biashara yangu iwe na uvutio mkubwa kwa wateja. Waliniwezesha kufanya mambo mengi na mimi sikuona shida tena kuwekeza kwa mara nyingine. Na baada ya hapo nikaanza kuona mafanikio katika biashara yangu. Hata wewe kijana unaweza kuwa unapitia changamoto kubwa katika biashara yako au katika namna yote vile ya maisha, bado huhitaji kukata tamaa. Kuna namna ambavyo unaweza ukafungua milango na kuangalia namna gani ya kuweza kufikia ndoto zangu, kama mimi nilivyoweza kufikia ndoto zangu nikishirikiana na Bold Smart Printing. Hawa ni watu ambao wanaweza kuprinti bidhaa zako kwa namna yoyote unayoitaka. Ukihitaji kuprinti ma t-shirt, ukihitaji kuprinti vitabu, ukihitaji kuprinti diary, ukihitaji kuprinti ID, unaweza kuwaona watu hawa na wakafanya kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Kama mimi ambavyo nimefika katika hatua hii ya kufanya biashara yangu inaonekana ubora wa hali ya juu, ambapo kwa sasa ninaona matarajio mazuri ya mbeleni kama kijana nikiendelea kushirikiana na Bold Smart Printing.